Anarusha haraka Mwamba Lusaka. Clatous Chota Chama ni mchezaji wa maajabu kweli kweli. Cheza vizuri Chama, Clatous ndani. Oh, Saido! Ni Godfather wa Bujumbura, Saido Ntibazonkiza. Anaifungua milima ya Dar es Salaam, anaifungua Benjamin Mkapa Dar es Salaam. General Benchikha, benchi linapoa sasa baada ya kupata bao la uongozi. Majukwani ni mashovani hodari sana mashabiki wa Simba wanapokuwa katika uwanja huu ambao ni mgumu sana kwa wapinzani, ni ardhi ngumu sana, ni kama tanuru la moto kwa wapinzani. Ni yule yule mzee wa maajabu, mzee wa Locomotive and Big Brain Chama Clatous akamtazama Saido, pressing nzuri, anaikandamiza kugumu sana, ni kubaya sana kwa goalkeeper Pok, angefikaje pale? What a hit, what a goal, sensational and fantastic! Uwanja wa Benjamin Mkapa.
Perfect execution. Saido Ntibazonkiza kwenye nafasi nzuri, anaipokea pasi ya kubembeleza, a telling pass, pasi inayozungumza kutoka kwa Mwamba Lusaka. Asisti na bao vinatoka kwa viungo washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi. Saido, hili ni bao lake la pili analifunga, la kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, na sasa anawatanguliza wekundu wa Msimbazi kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mnyama amesha nyanyuka, ni offside. Saido Ntibazonkiza. Dakika 8 zimeshakatika. Jwaneng Galaxy wapo katika mdomo wa Simba. Morena anashangaa, Saido anapambana, anamwekea Chama, weka tena katika nafasi Saido, Chama wapa Omar Jobe, ni bao la pili kwa mnyama Simba. Morena macho amemtoka tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaivuta ile pumzi ya moto na Simba wanapeleka pumzi ya moto. Wapo katika mbuga wanawinda swala, anayepita katikati yao ni halali yao. Pa Omar Jobe anasababisha kikao cha dharura kwa wachezaji wa Jwaneng Galaxy. Goalkeeper anashusha fundo la maji, lakini haimsaidii kitu chochote. Tabo la inanyane, nahodha anashangaa. Tazama Shomari Kapombe akaibembeleza, watoto tulale, ngoma ya wakubwa, Ichama kafanya maajabu. Pa Omar Jobe, right space, right decision. Wow, what a ball!
Alichofanya ni kutapu in na kuweka mpira kwenye neti za wapinzani, lakini akili ambayo Mwamba Lusaka alikuwa nayo kuweza kunyanyua mpira kwa Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa kwenye safari ya kwenda mbele, hakuwa ameotea, ilikuwa ni ngumu yeye kuweka mpira kwenye kamba. Bao la pili na yeye anaingia kwenye kitabu cha wekundu wa Msimbazi, Pa Omar Jobe.
Leo Dar es Salaam ni nyekundu, ni tatu za njano.
Naam,
Ayub Lakred, wacha tuone hii. Chama Mwamba Lusaka, Chama baba anajaribu kuingia ndani. Chama Clatous anawatesa Chama Mwamba Lusaka. Kibu Dennis, Dennis tena Kibu Dennis! Oh wow, wow, wow! Benchikha anafurahia, anasema Kibu Dennis, you are the hero, you are the man, na amefunga rasta zile kama Didier Drogba. Ni Dar es Salaam ya Simba, Afrika Mashariki ya Simba, Afrika nzima ni ya Simba, nyekundu inatawala, wanasema na bado. Na hapa ni 3-0. Ni yule yule Chama Clatous Mwamba Lusaka, mtaalamu wa boli huyu, unaweza kumlinganisha na yeyote, lakini Chama nabaki kuwa Chama. Chama ni Simba na Simba ni Chama, Chama ni Simba na Simba ni Chama. Angalia mateso haya, katikati amepita kama anakwenda Galilaya. Kibu Denis Prosper anapiga mbali kabisa anakotagia njiwa kule. What a goal, what a hit! Ni 3-0. Simba ele wa Simba, ya Habib, ya Habib Simba, Habib calm down. Hii ni Dar es Salaam. Jwaneng calm down. Hii ni Dar es Salaam. Mwamba Lusaka, Ayubu Injo kwako.
mateso yalikuwa ni makubwa mno, lakini jiji la Dar es Salaam ndilo ambalo linazungumza na linazungumza kwa lugha ya wekundu wa Msimbazi. Simba na unguruma. Simba kupitia Kibu Dennis Prosper anawapa bao la tatu, lakini kazi nzuri ya Mwamba Lusaka ndio ambayo unaweza kusema kwenye mabao yote amehusika, akitoa asisti moja, lakini shughuli yake kwenye mabao mawili imeonekana.
Shomari Kapombe